Sasa leo katika refresh story ya kwanza, leo katika refresh tumepiga story na mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Juma Lokole, ambaye tulikaa naye katika sherehe fupi za kusherehekea miaka 14 ya Villa Catering. Sasa wengi wana maswali juu ya gari la Juma Lokole, lile Range Rover. Najua wengi walikuwa wanajiuliza kuhusu gari la Juma Range ameipataje pataje. So leo katika exclusive kwa mara ya kwanza Juma ametuchana kuhusu ndinga hiyo.
Alafu msiojua sasa huyu ndo kachangia kwenye renji yangu.
Acha utani bwana Juma.
Sasa kumbe kachangia.
Bwana, kwenye ile range yako ulinunua na mchango wake.
Latifa kachangia. Hey! Kana matajiri ndugu yangu unukie, unakaa masikini mwenzio anakushauri nini? Mtashauriana kwenda kukopa vikoba. Ah, ukimwona Lokole yuko sehemu jua kuna tajiri. Mimi sikagi na masikini. Hilo moja huo. Hilo linajulikana. Mimi mchezo na masikini sina. Mimi mwenyewe masikini na masikini mwenzangu tunaongea nini? Tunajadili nini? Villa kwanza mimi napenda michezo ya kula. Nishaonja chakula chake hapa kwa Dar es Salaam kule nishaonja chakula chake, na hii sio mara ya kwanza kuhudhuria kwenye anniversary kama hizi za nani Villa. Umeelewa eh? Kwa sababu chakula chake ni kitamu sana. Mwenyewe unamuonaje? Ni mtu wangu wa maokoto, nadaiwa kodi mama. School fees za watoto mama. Kwa hiyo huyu ni mtu wangu wa karibu pia sana sana, ana roho yake. Ana roho nzuri sana. Kwa hiyo mimi mchezo na masikini marufuku.
Hutaki kuwa karibu na maskini kabisa.
Ah we, na tunaongea nini sasa?
Maokoto utayapata wapi?
Maokoto na okota wapi ndugu yangu? Masikini na mimi wapi na wapi? Ah, tajiri, wewe mkague kwanza, angalie IST, vyombo hivi. Tajiri amepoa. Haipo kinyonge huyu.
Amevaa ST shingoni.
Wewe wanajua tena.
Wanajua, wanajua, wanajua.
Sio IST. Kijirenji changu hiki hapa hiki. Hiki kwa hapa kijirenji.
Tulipiga story na tajiri wa Juma Lokole ambaye ni CEO wa Villa Caterings, Mama Latifa, kujua kitu gani kilimshawishi hadi kumuongezea pesa ya Juma Lokole kununua gari hilo. Mama huyo hapa anatuchana leo.
Ni mahusiano, kutengeneza connection, mahusiano, kwa sababu ukimtaja Juma Lokole unamtaja mtu mwingine kabisa kwenye jamii. Unanielewa eh? Kwa hiyo mimi huwa napenda kutengeneza mahusiano mazuri na vijana, connection na vitu vingi, na mimi huwa nafanikiwa kupitia kwao. Yeah, hata nyinyi pia nisingefahamu kama nisingepita kwa kina Juma Lokole. Yeah, leo nimekujua Mchaga lakini kupitia Juma Lokole. Na vitu kama hivyo vingi tu. Yeah.
Lokole, neno lako kwake.
ADM ana Instagram, niwaambie tu vijana hana Instagram. Hana. Sasa sijui mnampata wapi. Ndugu zangu naona macho anawatoka. Kizigo hiki hapa.
Bwana, leo ni anniversary ya miaka 14. Kwanza nitaanza na mmiliki mwenyewe. Ni anniversary ya miaka 14 ya Villa Catering. So far mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo umeachieve, umefanikiwa tangu umeanza kujishughulisha na swala lako kabisa la catering?
Kikubwa nilichofanikiwa ni kutoa ajira kwa watu wengi. Kama unavyoona nina wafanyakazi wasiopungua 300 ambao pia wengi walikuwa tu mtaani, hawana kazi, lakini kwa ukubwa wake nimefanikiwa kuwapa ajira vijana wengi sana. Hicho ndo naweza nikasema.
Lakini katika watu waliohudhuria katika shughuli hiyo ni pamoja na mwigizaji wa Bongo Movie Rammy Galis, na kama unakumbuka Rami ashaikuwa na biashara ya chakula lakini akashindwa kuendeleza vizuri na kufunga. Hapa anatuchana nini kilikuwa ni sababu kubwa mpaka kuifunga biashara hiyo ambayo wengi wanahisi kwamba biashara ya msosi ni biashara ambayo inalipa sana.
Very good. Kama unavyofahamu, biashara kubwa tatu duniani ni chakula, usafirishaji na malazi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa anachokifanya, na hasa ukiwepo wewe mwenyewe, usimamizi ndo unakuwa mzuri na kile kinachotoka kinakuwa kikubwa na kinawafikia wateja wako vizuri. Kwa hivyo labda nikiweka vizuri mawazo yangu, vipi nataka nije tena kwa mara ya pili, kwa sababu kufeli ni kujifunza. Kwa hiyo hata kama biashara hiyo haiku work out vizuri, najua changamoto zilikuwa wapi. Tusitegemee sana, lakini pia tutegemee chochote. Yeah.
Doris, naona mipango ya kufungua biashara ya chakula maybe.
Hapana, sijafikiria, lakini napenda sana kupika na ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Huko mbele tutajua, ila kwa sasa hivi Uber imenibana kidogo.